الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Bawa'ith al-Khalas min adh-dhunub لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، ambao ni sharh ya maneno al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Uddatu Sabirin, katika kueleza sababu ambazo zamsukuma na kumpeleka Muislamu kujiepusha na maasi. Ikiwa leo tumefikia sababu ya 17. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, as-sabi'u ashara, sababu ya 17, an ya'lama بأن فيه جاذبين متضادين ومحنته بين الجاذبين. أن يعلم، أجوه منادام، بأن فيه جاذبين متضادين، تارة تتحرك فيه جاذبا للخير وتارة تتحرك جاذبا للشر. Katika nafsi ya mwanadamu hivi vitu viwili vipo. Kwa wakati mwingine avutika katika kheri na wakati mwingine avutika katika shari. Ili jambo kila mwanadamu analo katika nafsi yake. Kwa hivyo mtihani wa mwanadamu uko katika haya mambo mawili: jadhibun yajdhibuhu ila ar-rafiq al-a'la min ahli 'illiyin, kuna ule mvuto unaomvutia kwa rafiq al-a'la. Ar-rafiq ni yule unayekuwa naye, unayetembea naye, unayekuwa karibu naye, unayesuhubiana naye. Sasa kuna rafiq al-a'la ambapo kule juu kuna watu wa illiyin ambao ni malaika upande wa khairi. Wajadhibun yajdhibuhu ila asfala safilin biwazni af'ala ahmada. Wajadhibun yajdhibuhu ila asfala safilin, na upande wa pili wamvutia katika asfala safilin, ay chini kabisa, duni kabisa. فكل من قاد مع الجانب الأعلى صعد درجة, kila anapojisalimisha katika ule mvuto unaomvuta juu basi hupanda daraja, bimaana akaelekea katika kufanya amali njema, kufanya mambo ya kheri, hatta yantahiya ila haythu yaliqu bihi min almahalli al'a, mpaka aishia katika pale ambapo panaponasibiana na yeye katika sehemu ya juu kabisa. Wa kullama qada ila aljadhib alasfali nazala darajatan Hatta yantahi ila mawdhi'ihi min sijjin, na kila anapojisalimisha kwa ule mvuto wa kumpeleka chini, akawa ingia kwenye maasi na kufanya madhambi na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi atashuka daraja mpaka kufikia katika ardhi ya chini kabisa, kuwa duni kabisa katika sijjin, sehemu ya watu waovu. ومتى أراد أن يعلم هل هو مع الرفيق الأعلى أو الأسفل فلينظر أين روحه في هذا العالم. Maneno mazuri sana. Ikiwa mtu ataka kujua atakapoondoka duniani atakuwa pamoja na walio juu au walio chini, basi ajiangalie hapa duniani mwanzo, roho yake iko wapi katika huu ulimwengu. Fa innaha idha faraqat albadan takunu fi arrafiq alladhi kanat munjadhibatan ilayhi fi dunya fahuwa aula biha. Ile roho inapoacha kiwiliwili cha mwanadamu katoka, basi itakuwa pamoja na wale ambao yapendelea zaidi kuwa na wao katika huu ulimwengu. Kwa hivyo itavutika katika ile sehemu ambayo ilikuwa ikivutika na sehemu kama hiyo ilipokuwa duniani. Ni aula zaidi kuwa na hao. Kwa ikiwa roho yako ilikuwa na watu wa kheri, apenda kukaa na watu wa kheri na kujiepusha na watu wa shari, inapotoka ile roho moja kwa moja itakwenda kwa watu wa kheri. Na ikiwa ni mtu ambaye apenda shari na maasiya na madhambi na kukaa na watu waovu na kukaa na watu wa shari, pale inapotoka enda kwenye nini? Sijjin, al-ardhu sufla, pamoja na wale ambao ilikuwa na wao ilipokuwa ile roho iko katika kiwiliwili. Kwa hapa hapa duniani mtu aweza kujua atakuwa wapi baada yeye kuondoka duniani. Falmar'u ma'a man ahabba tab'an wa 'aqlan wa jazaan, mtu yuko pamoja na yule anayempenda, na hili jambo ni kwa tab'a lajulikana, kwa akili na pia kwa malipo. Utakuwa pamoja na wale unaowapenda. Kesho akhira utafufuliwa pamoja na wale unaowapenda. Wa kullu muhtammin bi shay'in fahuwa munjadhibun ilayhi wa ila ahlihi bitab'i, na yeyote ambaye ajishughulisha na jambo fulani, bila shaka lile jambo litamvutia kwake, na wale wanaofanya jambo kama lile linalomvutia yeye pia. Kwa tab'a ya nafsi ya mwanadamu, maumbile yake itamvutia yeye kuwa na wao. Kwa ikiwa ni mtu apenda maasi, ikiwa ni mtu apenda madhambi, kwa mfano chukulia mtu apenda kusikiliza mziki, yeye ni shabiki mkubwa wa miziki, bila shaka atawapenda nani? Waimbaji, na atawapenda wale watu wanaosikiliza mziki kama yeye. Hii ni jambo la julikana. Ikiwa ni mtu apenda ilmu, kinyume chake atawapenda ahlul ilm, na pia atawapenda wanaojishughulisha na kutafuta ilmu. Na hili ni jambo ambalo lafahamika, liko wazi. Wa kullu mri'in yasbu ila ma yunasibuhu, kila mmoja kule anakunasibiana nako kule ndio anakokupenda, ndio anakoegemea, ndio anakoelekea, ndiko anakomili. Waqad qala ta'ala qul kullun ya'malu ala shakilati, na ni kweli kila mmoja atafanya kulingana na vile anavyovutiwa kule.
Ikiwa ni mtu utamuona amependezewa maasi, utamuona afanya maasi waliyadhu billah, awapenda watu wa maasi akaa na wao, na mwenye kupenda taa aipenda taa akaa na watu wa taa yuko na wao. Fannufusu alulwiyya tanjadhibu bidhatiha wa himamiha wa a'maliha ila a'la, nafsi ambazo ni za mambo ya juu, yani zilizo na himma ya mambo ya juu, zenyewe kwa dhati yake huvutika na kwa himma yake na vitendo vyake huvutika kufanya mambo ya juu, mambo ya kheri, na kujiweka mbali na mambo maovu. Wanufusu safila ila asfal, na nafsi ambazo ni duni huenda katika mambo duni. Kwa mwanadamu ajiangalie hapa duniani, yuko pamoja na nani, anayoyapenda ni yepi? Kwa sababu hivyo ndivyo utakavyokuwa hata baada ya kuondoka ulimwenguni. Jichagulie mwenyewe unavyotaka, wataka kuwa katika sehemu gani. Qala Sheikh Abdul Razzaq حفظه الله: الأمر السابع عشر من بواعث ترك الذنوب التيقظ لجاذب الخير والشر. Mtu kuwa macho na mvuto wa kheri na shari. فكل عبد فيه جاذبان متضادان, kila mja ili jambo analo, kuna vitu viwili vinavyovutana katika nafsi yake. Taratan tataharaku fihi jadhiban lilkhairi wa taratan tataharaku fihi jadhiban lisharri. Kila mwanadamu ili jambo analo. Wakati mwingine ahisi nafsi yake yamvutia katika khairi, wakati mwingine ahisi na nafsi yake yamvutia katika nini? Shari. Jadhibun yajdhibuhu ila ar-rafiq al-a'la, wa hunaka jadhibun akhar yajdhibuhu ila asfala safilin, kama tulivyoeleza. Kanafsi al-ammarati bis-su' wash-shaytan wa quranai as-su', kama kwa mfano nafsi inaomwamrisha mja maovu, kadhalika shaitan. Hizi zote ni vivutio vinavyomvutia mtu katika shari. Kadhalika marafiki wabaya katika wanadamu wenzako wako wanaokuvutia katika uovu. Ni wangapi katika watu ambao wametumbukia katika maasi kwa sababu ya marafiki wabaya? Wengi sana. Bali leo tuweza kusema miongoni mwa sababu kubwa sana za wengi katika vijana kuangukia katika uovu na uchafu, ukiangalia utakuta kuwa ni marafiki wabaya ambao wako tayari kujitolea kwa kadri ya vile watakavyoweza kuhakikisha wewe umeingia katika uchafu ambao wao wako ndani yake. Na mfano mzuri mwanao kwa watu walio na uraibu wa kula marungi kwa mfano, haya mambo ambayo tuyaona sisi kwa macho, utamuona mtu Allah amemruzuku mali, yuko tayari atafute watu kadhaa awasimamie kwa pesa zake, yuko tayari, mimi nitakununulia, njoo, alimradi akae na yeye pale, kama vile yeye anavyotafuna ule uraibu na yule pia awe kama yeye. Pamoja na kuwa akija na shida zake hatamsaidia, lakini katika hili jambo la maasi atamsaidia. Hili ni jambo ambalo lipo na watu waliona kwa macho. Awe tu pamoja na yeye. Hao marafiki wabaya ni vitu vinavyomvuta mwanadamu katika uovu. Lazima awe na tanabuh sana, atanabahi hili jambo. فإذا صار العبد مع جاذب الخير أفلح ونجا. Mja akienda pamoja na mvuto wa kheri, huyu atafaulu na kuokoka na moto wa jahannam biidhnillah. Wa amma idha tabi'a jadhib ash-sharri halaka wal iyadhu billah. Ama akifuata upande wa shari, mvuto wa shari, huyu ataangamia wal iyadhu billah. Fa in ulima hadha فالواجب على كل مسلم ناصح لنفسه أن يتيقظ.
Hili jambo likifahamika, basi ni wajib juu ya kila Muislamu anayejipendelea kheri nafsi yake awe macho, aamke awe macho. Wayanzura fi jadhibil khairi fayalzamahu, atizame ule mvuto wa kheri alazimiane nao. Kama kwa mfano marafiki wazuri alazimiane na wao wanaomvuta katika kheri. Amali za kheri azitekeleze kwa wingi. Kila jambo linalomvutia katika kheri awe atashikamana nalo kisawasawa. Wa an yan'a wa yarba binafsihi an yasluka khalfa jadhibi sharri wal ghiwaya, na ajiweke mbali na kujitenga na nafsi yake kutokamana na kufuata nyuma ule mvuto wa shari na upotofu. Lianna almar'a sayuhsharu ma'a man ahabba kama sahha alhadith عن النبي صلى الله عليه وسلم. Kwa sababu mja atafufuliwa na kukusanywa kesho kiyama pamoja na yule anayempenda, kama ilivyosihi hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndiyo yatupa tahadhari kubwa kuwa tuangalie ni nani tunaowapenda, ni nani tunaokaa na wao. Leo wengi katika watu wawapenda watu ambao hastahili Muislamu kuwapenda kwa sababu za kipuzi tu. Kwa mfano, atizama mipira yeye. Na mimi nasikitika sana ili suala la kutizama mipira na kufuatilia mipira lipatikane kwa mtu talib alilm. Talib alilm anketi tutawafunga, sio tutafanya mambo haya ya kipuzi jamani. Mambo ambayo atakana talib alilm akaini yatarafa an hadha. Ule wakati uko wapi wewe wa kukaa kuangalia timu ya mpira hii, timu ya mpira ile, hao wanamnunua yule, wao wanamnunua huyu, sio afanye kitu gani? Na yeye mwenyewe acheze mpira. Pengine labda utasema niende anayecheza atakuwa na jasho apata afya. La, si ati wacheza, ni macho tu yazunguka tu. Angalia huku akiangalia huku, kipira cha tupo huku kitupo huku. Kisha toke pale aanze kushindana na watu. Vibanda vya mipira hukosekani wewe. Kisha wajivuna kuamini mtu wa sunna. Mimi salafi. Salafu walikuwa hivi, mashabiki wa mipira. Akili yako mzima wewe. Sikuwa hili jambo la kutoa kwenye usalafi, hatuzungumzii hilo. Tunasema kwa hii si tabia ya salafi, hatakikani awe hivyo. Kibanda cha mpira cha kutambua wewe, ukija pale tutafunga tu tena na kelele kwelikweli, uweza kushindwa, huyu ndio yule msikitini ahudhuria kwenye darasa, huyu apoteza umri wake. Sasa hii mwisho yaja kuwapelekea watu kuwapenda hao wachezaji wa mipira makafiri. Ikawa mtu ampenda ule uchezaji wa mpira wake mpaka mwisho. Mimi namjua kijana mmoja akazungumza, sijui mchezaji, akamwambia lakini huyu, mimi nikamwambia huyu lakini kafiri huyu. Asema si kafiri, ni Mkristo. Wallahi alazim, huyu si kafiri, Mkristo. Ndio nini sasa kafiri si Mkristo, si kafiri? Subhanallah. Na hii yote imebibiwa katika nini? Kule kupenda mpaka imekuwa alwala walbara ya dini pia imedhoofika kwa baadhi ya watu, kwa dhaifu, kwa sababu ya mambo ya kipuzi kama haya. Kwa hii jambo la hatari sana. Huu ni mfano mmoja tunaotoa. Msione ni watu wa mpira peke yake wana majanga kama haya. Kunao wengine watu pengine labda wasikilizaji wa manyimbo, akampenda yule mwimbaji fasiki yule, mpaka mwisho ukamwona atembea kama yeye, avaa kama yeye, kimtizama hivi ajifananisha haswa na yeye yule mtu. Sa mambo ya kipuzi kama haya atakikana Muislamu ajiepushe nayo, kwa sababu ni mvuto wa shari ule, mtu atanabahi. Na ukipata mvuto wa kheri, shikamana nao Muislamu, usiuache mpaka utakapoondoka hapa duniani, iwe roho yako itakwenda ila rafiqi al-a'la, kama alivyosema Mtume sallam, Kabla ya kuondoka duniani, ila rafiq al-a'la. Wataka kuwa na Mtume sallam, wataka kuwa pamoja na masahaba wa Mtume sallam, wataka kuwa na watu wa kheri, basi jifananishe na wao, uwapende, uwe karibu na wao biidhnillahi ta'ala. Maisha ya dunia ni mafupi sana, utaondoka hapa utakuwa pamoja na wao. Kinyume na hivyo utakuwa pamoja na wale unaowapenda. Almar'u ma'a man ahabba, kila mmoja atakuwa pamoja na yule anayempenda. Na hili ni jambo ambalo ni muhimu sana kwetu sisi kulitanabahi. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.